Tumezoea kumuita ni dada wa taifa kwa sababu ya nature aliyokuwa amejijengea na maneno aliyokuwa akiyaandika, lakini harakati alizokuwa akizifanya, kwa sababu alikuwa ni mtu akiwasemea sana Watanzania na maneno mengi kuhusiana na taifa la Tanzania, ingali ama ingawa yeye anaishi ughaibuni. Hakuwahi kuwa Bongo kipindi hicho akizungumza maneno yote hayo, lakini hajawahi kuishi kabisa kwa kipindi ambacho amekuwa akizungumzia utawala wa nchi. Yeye yuko nje, lakini bado alikuwa anaendelea kuyasemea mabaya na mazuri ya nchi ya Tanzania. Sasa amejikuta kwenye wakati mgumu sana. Wanasema kiherehere na kiroporopo kimemponza Mange Kimambi. Amejikuta katika wakati mgumu mara baada ya kushare some stories zinazowahusu viongozi wa nchi, lakini pia kugusia baadhi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine ndio husemekana kumweka kwenye matata makubwa zaidi. Nisiongee sana, naomba nikupitishe moja kwa moja kwenye kile ambacho Mange Kimambi amekifanya ama amekiandika na kumweka katika wakati mgumu zaidi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kwenye screen yako, kisha alama ya kengele, ili tuende sambamba kabisa. Ungana nami sambamba kwenye hii video ili upate video zingine punde tu zinapowekwa hewani. Sasa Mange Kimambi, kabla ya kumzungumzia Paul Makonda na watu wengine, aliweka barua ya wazi, waraka mzito sana kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweka picha ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Lukuvi. Mange akaandika hivi: barua ya wazi kwako waziri husika Mheshimiwa Lukuvi. Wananchi wanalalamika sana, imeshamiri ishu ya mpangaji kutakiwa kumlipa dalali pesa mwezi mzima ya nyumba atakayoenda kupanga. Hii kitu ni wizi na uonevu wa Watanzania wa kipato cha chini. Mheshimiwa Waziri, kila nchi duniani na madalali wa vyumba. Mimi kwa experience yangu ya kuishi Dubai na Marekani nimedeal na madalali, ila hata siku moja sijatakiwa kumlipa dalali chochote. Dalali anatakiwa kulipana na mwenye nyumba, sio mteja. Yaani ile kodi ya mwezi mmoja ni ya mwenye nyumba, ndiyo anayetakiwa kuitoa kumlipa dalali na sio mpangaji. Hebu fikiria, mtu anatafuta nyumba ya 500,000 kwa mwezi, then inabidi amlipe dalali 500,000 juu ya kodi atakayoilipa. Hapana, huu ni wizi wa wazi wazi na serikali inatakiwa ingilie kati hili swala. Hapo Kenya tu dalali analipana na mwenye property. Kwa nini Tanzania wananchi ndo ateseke na malipo ya dalali? Alafu kitu kibaya zaidi ni kwamba kila nyumba na kila apartment imeshikiliwa na madalali. Kwa hiyo mtu hata afanyeje, huna jinsi, lazima udili na dalali na umlipe kodi ya mwezi. Yaani hata kama nyumba umeinyaka wewe mwenyewe, ukifika mwenye nyumba anasema nyumba imeshachukuliwa na dalali fulani, kwa hiyo mtafute. Yaani ni kama mwenye nyumba wanakula njama na madalali ili kumchomoa mpangaji pesa za mwezi mmoja zaidi. Mheshimiwa Waziri, tunaomba ulifanyie kazi hili. Hiki ni kilio cha Watanzania wote wanaopanga makazi. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi, tunaomba mlifanyie kazi hili. Mimi siishi Tanzania na imenigusa roho, maana nawaza mpare mimi hapa napoishi sasa hivi ningepanga eti dalali angenidai rent yangu ya mwezi mzima sababu kanipeleka kwenye nyumba. Wi, ningekufa. Hii kitu hapana ise. Na hapa wabaya sio madalali tu, na wenye nyumba pia. Wao hawataki kulipa madalali, kwa hiyo wanawaambia madalali wadai wapangaji. Ila Tanzania jamani, ikiisha tatizo hili linakuja jipya. Ile ya kudai kodi ya mwaka nimeambiwa imepungua sasa, wanataka mlipe dalali kodi ya mwezi. Na hapa challenge kubwa ni kwamba viongozi wengi wanapangisha nyumba na majengo, kwa hiyo kufanyia kazi hili itabidi wananchi msimame kidete.
Akaendelea akamtagi Samia Suluhu Hassan, akamtagi Kassim Majaliwa, akatagi Wizara ya Ardhi. Huu ujumbe umekuwa na comments nyingi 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 sana. Kwa mfano Mbise Baraka amesema absolutely yes, this is a challenging issue. Kwa kweli inasumbua sana hili swala na linaumiza wengi mno, kwa kweli lahitaji kufanyiwa ufumbuzi. Akamtagi Mange. Shitima B anasema barua moja yenye uzuri, ujumbe mmoja mzuri sana. Kwa kweli ni wizi, masuala ya kumpa dalali kodi ya mwezi mzima ni matumaini yangu litaisha na kufanyiwa kazi kabisa. Hizo ni baadhi ya comments, lakini hakuishia hapo Mange Kimambi. Kabla aliweka post inayomuonyesha imechapishwa kwenye gazeti la Raia Mwema likiandika Makonda Kortin. Anasema ni kwa matumizi mabaya ya madaraka, sakata la uvamizi Clouds lahusishwa. Mange pia akaandika, jamani amkeni, 40 ya Bashite imefika. I say hii story ni kweli, nimepewa story sasa hivi. Kumbe Bashite aliitwa na TAKUKURU, mnaambiwa alihojiwa masaa kibao, akahojiwa na kuhusu uvamizi wa Clouds. Ni kweli bwana, wanamshughulikia. Wi jamani, Mungu ni mkubwa sana. Ila Bashite mimi nilikuwa namwambia kila siku kuwa siku Magu akifa atalipa kila dhambi aliyoifanya. Mwenzenu leo kaweka kauli yake ambayo binafsi siwezi kuisema. Wengine akasema huyu jamaa aende tu kwa kweli. Ukisikiliza stori za wafanyabiashara aliowadhurumu, he deserved to be in PCCB. Sasa comments ambazo zimeachiwa hapo ndizo zimekuwa na changamoto kubwa sana, kubwa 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 mno. Changamoto kubwa ndizo zimeweka katika wakati mgumu sana Mange Kimambi, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa na wakati mgumu sana kwa upande wake. Tunajua ni mtu ambaye anaizungumzia taifa, anazungumzia wananchi kwa uwanja mkubwa sana, lakini kuna comments nyingi ambazo zimekuwa na utata pale chini ambazo kwa namna moja ama nyingine sijakusomea, ila ukipita katika ukurasa wake utakutana nazo, huku wengine pia wakimpongeza kwamba jambo alilozungumza ni sahihi na ni vema kabisa serikali ama waziri wa ardhi inatakiwa kulifanyia kazi, lakini pia vyombo husika kushughulika na swala la aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hiyo ni kwa mujibu wa Mange Kimambi. Vipi kwa mtazamo wako wewe, unahisi yuko sahihi? Na kama yuko sahihi, nini kifanyike? Of course swala la madalali linaumiza watu wengi sana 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 katika hilo. Sidhani kama kuna ubaya kwa alilolizungumza, lakini vipi kuhusu kugusa maisha ya watu wengine kama hawa? Paul Makonda amemzungumzia, anawazungumzia kina Lengai Ole Sabaya na mambo mengine kama hayo. Vipi unazungumziaje? Wakati huo huo Mange Kimambi anasupport harakati za Mheshimiwa Rais. Inakuwaje tena anaenda kinyume ama against na misimamo ama miongozo iliyopo katika nchi? Dondosha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa Hatua TV. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.